Habari ya muda na wakati kama huu, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mambo vipi? Moja kati ya kitu ambacho naamini utakubaliana na mimi moja kwa moja ni pale ambapo wanazungumza kwamba muziki wetu unazidi kukua siku hadi siku. Hakuna namna ambayo tunaweza tukaudharau ama kuuchukulia poa muziki wetu, kwa sababu katika vitu ambavyo ni wazi kabisa vinaonekana, yani hauhitaji nguvu kubwa katika kulithibitisha hilo, basi ni ukuaji wa muziki wetu wa Bongo Flava. Tofauti na ilivyokuwa awali, charts kushikiliwa na wasanii wakubwa, wasanii wale ambao majina yamekuwa ni yale yale muda mrefu, imekuwa tofauti siku hizi. Mtu anaweza akatoka sehemu yoyote na akashika chart, kwa sababu Tanzania na Afrika Mashariki ni watu ambao wameumbiwa kusapoti kitu kizuri. Kwa bahati mbaya huwa tukishikilii. Sasa sijajua shida ni kwa sisi mashabiki au ni wao wenyewe wanamuziki wetu huwa wanashindwa kuwa na consistency nzuri. Anyway, hiyo tutakuja kujadili siku nyingine, yawezekana ikawa ni mada ya siku nyingine kabisa. Lakini kwa kuwa teknolojia inazidi kukua na mambo yanazidi kuwa wazi, lakini pia hakuna uwezo ama uwezekano wa kuficha jambo lolote, basi Charts Tanzania wamekuja kutuweka wazi listi mpya ya watu ambao wamekuwa na streams wengi zaidi katika mtandao wa Spotify. Na hapa tunazungumzia wanamuziki. Ukizungumzia Spotify bana, ni moja kati ya platform ambayo wanamuziki wengi huwa wanalia nayo, hasa kwa upande wa Afrika Mashariki, kwamba ni platform ambayo ni ngumu kupita kawaida, kwa sababu ulimwengu ama uwezo wa kustream, ile tabia ya kufanya streaming kwa Tanzania bado iko chini, lakini pia kwa ndugu zetu majirani pia vivyo hivyo, huku tofauti na platforms zingine YouTube imekuwa na nguvu zaidi. Kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na streams wengi zaidi Spotify kwa soko la Tanzania, heshima yake lazima iwepo, na tunafahamu wasanii ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana katika hizo platform, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz ni watu ambao huwezi kuwaacha katika maeneo hayo. Kiukweli Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akikimbiza chati hiyo kwa muda mrefu sana. Vipi safari hii bado amezidi kuwa katika namba hizo? Twende sambamba na shout out kwa Charts Tanzania ambao wamekuja kutusanua jambo hili. Sasa ukija kwenye top 10 most streamed song on Spotify in Tanzania, kwa maana ya of all time, kwamba nyimbo 10 ambazo zimefuatiliwa ama zimesikilizwa zaidi katika mtandao wa Spotify muda wote na kutoka Tanzania ni kama ifuatayo. Namba 1 inashika nyimbo inaitwa Tetema. Hii ni ya Rayvanny Vanny Boy akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Tunafahamu maajabu ya Tetema ni nyimbo ambayo imebadilisha upepo wa Rayvanny kabisa, lakini imemfungulia milango mingi sana ya kimataifa. Tetema ni moja kati ya nyimbo ambayo imemtengenezea Rayvanny heshima kimataifa na kuwa Mwafrika wa kwanza kupanda kwenye jukwaa la MTV EMA ambayo ilifanyika kule Budapest, Hungary mwaka 2021 22 kama sikosei. So kwa nini inaongoza? Kwa sababu ina jumla ya streams milioni 41,532,114. Hizo ni streams ambazo zimekaa pale zinamsubiri. Huku namba 2 akishika Mavokali ambaye yeye ana jumla ya stream. Nyimbo yake inaitwa Commando, by the way. Tunafahamu Commando ilienda sana, I'm a soldier na stuff kama hizo. Ni moja kati ya nyimbo ambayo ilienda viral sana, watu wakasema yes, hili sasa ni tobo la Mavokali. Ilikuwa ni nyimbo ambayo ilitrendi kwa zaidi ya nchi 100 duniani na ilikuwa inachezwa sana ngoma yake. Sasa Commando ya Makova na Mavokali imeshika namba 2 huko Spotify ikiwa na jumla ya zaidi ya streams milioni 21 alafu 4,480. Wakati namba 3 inashika African Beauty ya Diamond Platnumz akiwa na Omarion, bonge moja la nyimbo ambayo kiuhalisia tunaona ilishutiwa video mbili. Kuna moja ambayo ilitafsiriwa kama ni dead version, lakini kuna nyingine ambayo ilikuwa ni clean version, huku ikihusisha maeneo tofauti tofauti ikiwemo South Africa. Ni moja kati pia ya ngoma za Diamond Platnumz ambazo ziliendelea kutengenezea heshima muziki wa Tanzania, hiyo wala haipingiki. African Beauty imeshika namba 3 ikiwa na zaidi ya streams milioni 16 7,625 huko Spotify. Inama ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa imeshika namba 4 ikiwa na jumla ya streams zaidi ya milioni 11,770,363. Wakati Single Again ya Harmonize imeshika namba 5. Speaking of Single Again, ni moja kati ya nyimbo pia ambayo imekuja kubadilisha sana upepo.
Harmonize, na ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi naamini si mashabiki tu bali hata Harmonize mwenyewe inaendelea kumpa shida na kumpa changamoto kupita kawaida, kwa sababu ni nyimbo ambayo record zake ziko pale na zimetulia. Of course imekuwa ni ngumu kuzibit. Ameendelea kufanya poa kwenye upande wa albums, album zake zote zinaendelea kufanya poa kwenye streaming, lakini bado hajapata major hit song ambayo imekuja ama itakuja kuidondosha Single Again ambayo ina jumla ya streams zaidi ya milioni 10,169,875. Lakini namba 6 ni Jeje, nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo hii sasa ina milioni 9,130,629. Wakati namba 7 inashika nyimbo tena ya Diamond Platnumz inaitwa Shuu ikiwa na jumla ya streams milioni 8,346,788. Wakati namba 8 ni Marry You ya Diamond Platnumz tena akiwa amemshirikisha Ne-Yo ambayo ina jumla ya streams milioni 7,317,812. Wakati namba 9 inashika Wa ya Diamond Platnumz vile vile akiwa amemshirikisha Koffi Olomide ambayo hii ina jumla ya streams milioni 6,807,990. Wakati namba 10 inafunga dimba ni Enjoy ya Juma Jux, na hii pia ni nyimbo ambayo Jux ameizungumzia sana kwamba imebadili maisha yake, lakini pia imebadili namna ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia kwenye industry na imeongeza kitu kikubwa sana kwa upande wake. Yenyewe ina jumla ya streams milioni 6,573,822. Kwa lugha nyepesi, ukiangalia hii chart ya top 10 za nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi Spotify kwa Tanzania, utakuja kugundua Diamond Platnumz ameshika zaidi ya asilimia 60. Kwa sababu gani nasema 60? Nyimbo ambayo tena inaweza kama mpaka 70, kwa sababu nyimbo pekee ambayo yeye hajahusika na ipo kwenye hii chart ni Single Again ya Harmonize ambaye amesimama mwenyewe ambayo iko namba 5, lakini pia na Mavokali Commando ambayo iko namba 2, lakini the rest Diamond Platnumz utaisikia sauti yake. Tetema ilikuwepo ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, lakini pia ukija kuanzia namba 6 mpaka 9 bado ni nyimbo zake mwenyewe, ambaye jumla yeye kama yeye ameingiza kwenye hii platform nyimbo 4 akiwa amezishikilia na zimefuatana. I mean nyimbo 5 kuanzia Inama mpaka Wa, huku namba 3 ni African Beauty ya Diamond Platnumz, 4 Inama, lakini Single Again ya Harmonize imeshika namba 5 hapo, akamwachia Harmonize akaja tena kwenye 6 na Jeje, Shuu, Marry You na Wa. So nyimbo 5 zote ni za kwake, lakini ameshiriki katika nyimbo karibia zote ambazo zipo hapo, kasoro nyimbo 2 tu sauti yake utaisikia. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba bado Diamond Platnumz ana nguvu kubwa sana kwenye streams, lakini pia ana heshima yake kubwa sana katika ulimwengu wa namna ambavyo anafanya marketing ya nyimbo zake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia bado ameendelea kukimbiza. Kwa mfano hata ukipita YouTube kwa mwezi ambao umepita, kwa maana mwezi March, bado Diamond Platnumz alikuwa ni namba 1 kwa pale YouTube akiwa na jumla ya streams milioni 25, akifuatiwa na Zuchu ambaye alikuwa na milioni 13.1, wakati Diamond Platnumz ni namba 1 milioni 25.3. Namba 3 alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy akiwa na milioni 10.8, wakati Harmonize ameshika namba 4 akiwa na jumla ya streams, I mean na views milioni 10.7 kwa mwezi mmoja, remind you. Lakini namba 5 imeshikwa na Juma Jux ambaye ana milioni 7.8, wakati Alikiba yuko namba 6 akiwa na milioni 6.6, na namba 7 ni Mbosso Khan Mshedede ambaye yeye ana milioni 6.5, wakati Jay Melody namba 8 akiwa na milioni 5.2 na Nandy akiwa na milioni 4.48 ameshika namba 9 na 10 amefunga Marioo kwa views milioni 4.42. Nini maoni yako juu ya hiki kinachoendelea na hiki kinachoonekana hapa? Muziki wetu unaenda wapi na vipi elimu ya streaming kwa upande wa Tanzania? Niachie kwenye ulimwengu wa comment nami nitajitahidi kukujibu kadri niwezavyo. Hatua TV with you everywhere. Instagram pia na Facebook page yetu ni jina hilo hilo la Hatua TV.